Wangu, natumaini mmeamka vizuri. Aya, sasa tumeona vile Elvis anavyoelezea na tumeona pia historia ya Bravo na Charles vile wanavyofanya na vile vile wanavyopanga. Aya, tukitangulia kwanza kumshukuru Mungu ni ya kwamba tulisikia Bravo nani huyu jamaa wa nani wa Chiriku, huyu boyfriend wa Chiriku huyu akiambia Charles jana, akimwambia kwamba Dave huyo ni kama yani ni wakuteleza ule ashikiki. Unaona? Ashikiki. Sasa hiyo si unajua hiyo nayo ni vizuri kwa sababu tunajua ya kwamba Mungu anatenda kazi yake, Mungu anatenda, anajibu maombi. Ndio maana wakijaribu kumpangia Dave hivi vinakwenda vile. Tunashukuru na hiyo, unaona? Alafu sasa pia kuna neno ambalo ningependa kusema sana ama kumwambia kwa advice, yani kulingana na hii mambo ya Dave vile inavyoendelea. Unaona? Yaani vile tumeona vile Mungu anavyotenda mpaka hawa wanaona kama Dave anateleza. Si unajua sasa hivi wanampangia mabaya ambapo Dave anafaa kukua very very careful. Dave anafaa kuwa very careful kwa sababu hata Biblia inatuambia ama Mungu anasema kwamba ignorance is a disease. Usione tu unaambiwa maneno wayachukulia poa. Jamani, can you imagine ukiwa umeambiwa maneno na watu, maneno ya kufanana na watu watatu na zaidi ya pale, na pia unaambiwa na watu wako, fans wako wanakuambia hivi na hivi na hivi na hausikii, ama uichukulia poa. Njagi aliposikia story ya nani ya Bravo, aliposikia jina ya Bravo alichukua jembe akaanza kulima. Akasema mimi sitaki kusikia hiyo story ya Bravo, akaogopa kwa sababu Bravo vile alivyo. Haya, Champe alimuelezea Dave vizuri. Akamuelezea akamwambia mimi si kupeana babako, unajua wanichukia, lakini si kupeana babako pasipo kupenda. Nililazimishwa, nilikuwa ni wawe hiyo siku. Lakini kama ningekuwa mtu mbaya ningepeana. Juu aliniuliza kitu ambao unapenda na mimi najua wampenda nani, wampenda mtoto wako Cynthia. Si kupeana Cynthia nikapeana baba yako. Tumesikia hiyo hiyo vile Elvis ameelezea, ndio vile vile Champe alikuwa yosema, si ndio? Haya, tukiangalia sasa hii mambo unaona inaenda ikipanda, inaenda ikipanda, inaenda ikipanda, na inabidi hapa maombi yazidi, kwa sababu sasa unajua Biblia ikiwa inatuambia watch as you pray, watch as you pray. Do you know kuna maombi ingine unaombea kitu ambayo ama unaombea mtu ambaye yuko mbali na wewe, sasa haujui kama hiyo maombi inafanya impact ama inafanya nini. Na kuna ile maombi ambayo ile vile wanasema watch as you pray. Kuna ile ambayo unaomba kama ni mgonjwa umwombea ukiwa pale, unaona dalili yake, unaona inaendelea vipi, yazidi kusorota ama inazidi kukua vizuri. Hapo ndo unajua kujua, unajua vile utazidi kuendelea. Na wakati mgumu kama huu ndio unakuta kila ukiomba, yani unaomba ndio mambo yanazidi kuwa vibaya. Kila ukiomba yani ndio mambo yanazidi kuwa vibaya. Kila ukiomba yani mambo ndio yanazidi, yani ndio yanazidi kuwa yani ni kama ndio sasa, yani ndio yanazidi kuwa vibaya. Hapo ndio sasa Mungu ndio yuko hapo. Ndio Mungu atakuja jitokeza huko mbele baadaye. Na ndio maana Yesu akasema pray without ceasing. Kwa sababu wakati unaona ukiomba na unaona mambo yanazidi kukua vile, yani ndio yanazidi kuharibika kama kuliko jana. Tena unaomba tena hivi, yani ndio yanazidi kuharibika kuliko juzi. Yani ndio yanazidi kuharibika kuliko leo. Yani hapo ndio sasa you pray without ceasing. You keep on going, don't stop. Ndio maana sasa Mungu atajitokezea hapo mbele. Atakushikilia na hapo mbele ili watu waone. Kwa sababu wameona vile changamoto zote wameziona na wameona mpaka kuna wakati mtu anaweza kitu inaweza kukupitikia mpaka ukajiuliza kwa nini hivi. Mimi naweza kuwapa story kadogo tu. Mamangu nilipiga simu nyumbani siku ingine, akawa ni hata namsikia yeye aniongelelea, alivyosikia ni mimi ndio naongea kwa simu, akawa yeye aniongelelea sema mimi sijui kupika sima, sijui napikia mume wangu sima mbichi, sijui nini nini, story kama hizo, akawa yosema hivyo. Nikasikia hiyo sauti yake, ndio ilikuwa sauti yake ya mwisho mimi kusikia ya mamangu. Haya. Na akawa alinipigia simu jana yake, akawa ananiambia hutaki kuniletea wajukuu wangu, atakao niletea kaa nimekufa. Sasa mimi nikafanya nini? Nikafanya bidii nikaenda kwa hiyo wiki. Sasa kurudi hivi tena, si nimemwacha akiwa mzima. Ndio nikipiga simu ya kwamba nimefika, nasikia yoongea. Haya.
Hiyo ni jioni nasikia yoongea, si usiku, mimi lazima niombe nikilala. Nikaomba, nikawa nimeshikwa na uvivu, yani ile umechoka, nikaomba tu ile ya kijuujuu nikalala. Hapo nikitaka kulala nikasikia Mungu ananiambia, is that all you can pray? Nikasikia mara niamke niombe, mara nisiombe. Na mamangu ndio alikuwa mtu wa kwanza kuombea kabla niombe vitu vingine. Haya, nikalala. Asubuhi naanza kupigwa pigwa masimu, oh, hakulala usiku, nini nini, alitapika paka nini nini, hiyo dawa daktari alimdunga sijui nini nini, alikuwa yosikia vibaya kweli kweli. Haya, kidogo kidogo nasikia simu hii, mtu ameenda. Iliniuma, ikaniishisha imani, nikawa hata naenda kanisani nikaacha kuenda, nikauliza Mungu, kama kweli upo, kwa nini umchukue mamangu? Yaani niliona yote Mungu yenye nakutendea yote, yani niko mtumishi wako na kutumikia, naombea mama yangu, nafanya nini, lakini yeye tu, unajua afadhali watu husema afadhali kupoteza baba kuliko mama. Yaani nikasema, yani ndio nimekuwa yatima hivi, niliisha imani. Nikauliza swali kama ile watu wengine huuliza swali ambapo ni vibaya kuuliza Mungu hivyo. Ile ya kama ile mtu anakuambia Mungu yuko, unamwambia Mungu kama yuko, ni mbona mamangu afe? Unaona ni swali mbaya kabisa ile, ama ni jibu mbaya sana hiyo. Lakini kwa wakati huo unaweza sema hivyo, unaweza jiona ai, kwa nini hivyo? Sasa ndio hivyo, lakini sasa ndio turudi hapa kwenye tulikuwa. Sasa Dev haya yote anayoyapitia, anaweza fika wakati paka mtu kama mtu mwingine akasema kwani Mungu yuko? Kama Mungu yuko mbona haya yatokee yatokee yatokee? Ah, yuko. Na ndio maana anataka tu you pray without ceasing. Mimi si waliniambia niamke niombe, because waliniuliza is that all you can pray? Si kuamka, I slept. Napenda usingizi. Sasa na vile Mungu alisema ama Yesu vile alisema pray without ceasing, alijua ni kwa nini. Na unakuta wakati ile yenye unafaa you pray without ceasing, ndio ile wakati unaomba, imagine vitu ndio inazidi kuharibika. Unaomba yani imagine ndio vitu zinazidi kuharibika. Unaomba yani ndio vitu sasa ndio zinazidi kuharibika kabisa. Hapo ndio Mungu atajitokezea kwa sababu watu waone matendo yake. Sasa unaona haya, tukiangalia maombi yetu si ndio yalifanya nani Chorea akafutwa kazi? Kwa sababu Chorea alifutwa kwa sababu alitumwa kumwangamiza Dev na yeye hakutimiza, kwa sababu maombi yalikuwa yanafanya kazi, ikabidi sasa afanywe hivyo. Mbona hiyo hiyo mdomo ambayo na hiyo imani tumetumia kuomba tusiendelee without ceasing? Si Yesu alisema pray without ceasing? Why don't we keep on going? Tuendelee, kwa sababu ifike mahali Dev aendelee kuteleza na hata waachane na huyo babake. Kama waona sasa kama vile mtoto wa Jay, hao watu wamekuja kumchukua mtoto, mtoto anakuwa kama naked wire, anawazap, wanamshika anawazap kama stima. Si Mungu huyo ni nani? Na ni maombi tuliyaona juzi. Hakuna kinachomshinda Mungu kabisa. Wenyewe wameshindwa na devil, wameogopa. Kwanza can you imagine vile Brava anaongelelea, ukisikia vile huyu jamaa anaongea, kumaanisha kwenda kwa wakina Dev kule kichakani kuliwatikisa kingdom yao ikawa haina amani. Mpaka Charles mwenyewe amedhibitisha, anasema si mimi nilivyojiondoa, si mnaona sasa hivi mko na amani. Lakini anasema kuna mmoja, afisa mmoja alikuwa huko, sijui ni nani. Nataka nijue ni nani alikuwa huko. Sasa kumaanisha maombi ikizidi kuendelea, maombi ikizidi kuendelea, hawa watu watashindwa na baba ya nani ataletwa. Na devil aachane na kuwafuatilia. Sasa ukiangalia wakisema sijui hata sasa hata huyo MP mwenye alishutiwa huku town, manake hata ni kama ni hawa, kwa sababu sasa kama inasemekana wanaendea hao, mwenye anaenda against hao wanammaliza. Ona mtu kama Ibrahim alikuja akiwa hatukumuelewa elewa, akakuja mara akakuja ndio huyo amekuwa mkali kwa Devu, ndio huyo mara amekuja akiwa mzuri, ndio huyo yani vile hata aliwapeleka kwa kichaka, vile alikuwa yuogopa, vile alikuwa yafanya nini, ilikuwa inaonyesha ni kama yuko genuine. Lakini kenye kilikosea zaidi ni hakuchukua watu kwa police station yake, akokwenda kuchukua watu kwa police station nyingine ambayo hao ndio ni magaidi, Ama wanapenda hela. Hiyo ikamharibia kabisa. Kwa sababu unajua sheria ya Kenya ni hata ukiwa na kesi huwezi kwenda kupeleka police station nyingine, jogoo wa mjini ya wiki shambani. Ukiwa waishi mahali fulani ndio utaenda kwa hiyo police station ya karibu. Ukienda huko uende hiyo ya karibu ya huko, hauwezi kwenda. Na ndio maana Ibrahim alikuwa yatoka mbali, ikabidi kwenye alikuwa hangesaidia, akatafuta ile ilikuwa karibu pale kwenye nani alikuwa ametuma location sijui na Manga area hiyo, ndio akaenda kuchukua pale. Ya ilikumba akaenda kuangukia wabaya, wakafanya yale waliofanya.
Mpaka imekuja kwamba Ibrahim akachukuliwa. Ibrahim akachukuliwa. Sasa ona hii mambo inaendelea kuwa vibaya vibaya. Sasa mtu kama Ibrahim akiwa anachukuliwa, Dev be safe, Dev be careful. Imagine hata nani wanakuambia tu vizuri. Wanakuambia vizuri kabisa, hata wanakuambia vizuri kabisa, wanakuambia hata Freddy vaa socks kabisa na viatu, keep going. Tafadhali tuachie Mungu, tuendelee kuomba Mungu, tuone Mungu vile atafanya. Kwa sababu huyo Mungu aliyemleta Elvis, si ndio huyo atakayemleta babake Dave? Huyo Mungu aliyemleta Elvis huyo. Kuna njia nyingi za kuua panya. You don't need to poison it. Kuna njia nyingi za kuua panya tu. Ukijaribu njia hii inashinda, unajaribu hiyo njia nyingine. Tukiona tumejaribu na maofisa wanashindwa nini na nini, tumlilie Mungu, tuachie Mungu. Tuachie Mungu mwenyewe afungue njia, afanye vile atafanya. Ule Mungu aliyefanya miujiza yote hiyo akatoa akawasaidia wakina Abednego kwa moto, ndio ule Mungu mmoja. Ule aliyeponya huyo Bartimayo ndio huyo mmoja tu. Tunaendelea hivyo hivyo, tunaendelea kuomba hivyo, afanye miujiza yake yote yenye ilikuwa miujiza yenye alifanyia hao watu wengine. Ni the same same God. He is the same same God. He is today, and yesterday, today and forever. He changes not. A man can change, but God is unchangeable changer. Hawezi badilika, ni yule yule. Kila alichofanya jana, he will still do it today and tomorrow. Tuendelee tu kuombea hapa, kwa sababu hapa kilichoko, Dev, be safe, be careful. Kwa sababu wameenda sasa. Charles ndio huyo. Haya. Sasa tuangalie uru rutoto wenyewe. Rutoto rudogo hivi ruko hata na miaka 9 ama ni nini? Rutoto nawe. Urusu ndio rule rutoto. Ukiwa huku taka kucooperate wanakuambia utaleta mtu wako. Ama ni ukiwakosea wanaenda wanachukua watu wako kama vile wanavyochukua watu wa watu wengine jamani. Maanake katoto kama haka katakubali vipi kuingia? Alafu sasa wajua watoto wadogo kama hawa ndio hatari. Wakishafundishwa mambo kama hayo ndio hatari, kwa sababu hao ni watoto wadogo, hawajakuwa na ile ya dunia, yani ile unastuka stuka ama yani umeishi mingi, umeona mingi mpaka roho yako ishakukomaa na kuogopa, unakuwa vitu zingine huwezi fanyia hata adui wako. Unakuwa hawa ni watoto hawajui. Nenda Sudan ndio ujione. Sudani watu wako na mang'ombe zao kule, watu wanajaza mang'ombe, ng'ombe zimejaa kutoka hapa mpaka kule. Unakuta sasa huyu wa ng'ombe zake za kutoka kule wanakuja wanaiba ng'ombe za hawa. Sasa wale watoto wanaolinda zile ng'ombe ni watoto wadogo kama hawa. Watoto wako na AK47, watoto wakiamua kupuliza, utafikiri wanapuliza dawa kwa nini? Kwa mimea. Hawaogopi watoto wadogo kama hawa. Sasa hata wamama yao watoto sasa, haki jamani, watoto kama hawa wadogo, bravo jamani, mtakuja kufa vibaya. Sasa vitoto kama hivi hata navyo vimalaika tu hivi mnaviingiza kwa dhambi kama hizo. Ah, wajua mimi nimeshangaa watu wangu. Nimeshangaa hawa watoto ni wadogo. Na ndio wanasema hey, tunapima rada. We jamani, Dev, be safe, play smart, think smart. Be careful. Be careful so that people around you will be safe. Kwa sababu ukikuwa careless and people around you will get hurt. Kwa sababu watu, we Mungu anakupenda, anakulinda, lakini unajikuta wale walioko karibu na wewe ndio huo ndio hao. So be very very careful in order for the people around you to be safe. Please. Na tunazidi kukuombea na watu wangu, jamani, tuzidi kuombea Dev. Tuzidi kumwombea. Haki mnasikia. Mnasikia vile nani anasema Elvis asema alitoka kule babake Dev alikuwa ankonda na anapewa tu chakula juu ya kusurvive. Juu azidi tu kusurvive, lakini hali yake si nzuri. Na mwasikia hata Dani Bravo mwenyewe alisema alimkata kidole. Jamani, Grace ulitokea wapi na OCS? Jamani Grace ulitokea wapi na OCS wewe? Ah. We? Maana tangia siku ya Grace watu wameumia. Tangia siku ya Grace watu wamepoteza mavitu. Hata pia sasa saa hii hata ningeomba tu Dev sasa for now we to focus kuna maombi, you focus on yani achana na Njagi for now, like usiende kumuona, usionge, yani just wacha asikue kwa picture for now. Kama ni kwa picture ni ile tu Kama una msaada yenye unataka kumsaidia because hali yenye uko nayo ndio hiyo hali, lakini nao usimzongeze karibu nawe kwa sababu wameanza kutaka kumsahau. Hawamtaji tena, wanaanza kumsahau. Sasa vile ukianza kuendelea kumtaja, kumweka karibu na wewe, ndio watazidi kukumbuka yale walikuwa wakimtafutia. Akae kidogo tu, atulie kidogo na yeye heal. Na wewe pia nao ndio think smart. Tuangalie tutafanya haya mambo vipi na haya maombi. Mungu akuoneshe, akuamkie, akuambie ufanyeje. Ukae tu hivi ukiamuka usikie tu wewe ndio huyu. Hata babako ndio huyu amebisha kwa studio, amekuja. Eh? Ama usikie tu mtu anakupigia simu anakuambia ninamuona babako akitembea barabarani yuko mahali fulani hivi. Jamani, Mungu atatenda miujiza yake, lakini hapa ilipofika wallahi ni ile yenye Yesu alisema pray without ceasing. Ile Yesu alisema pray without ceasing, na akasema watch as you pray. Watch as you pray. So tunaona what they are planning, we are watching. So now inakupatia idea how you can pray. So unasikia wanasema devil ni wa kuteleza, hashikiki. We are watching what they are saying as we are praying. So hapo ndio unajua we hapa natia gia, kumbe maombi yanafanya kazi kuliko ile maombi saa ile unaomba, yani ndio vitu ndio vinaenda kuharibika kabisa, vinaenda kuharibika. Hii yani kama wale wenyewe wana confess, anasema devil lakini naye ashikiki yule. Yule ashikiki yule. Sasa hapo ndio unatia bidii, unajua hapa kweli Mungu anatenda. Si ndio watu wangu? Jamani, kindly like tu hii video, tukuwe wengi ambao tunazidi kuomba na wale ambao watazidi kumadvise Dave, yani iwe, yani tuangalie, manake Dave anahitaji advice hapa, anahitaji maombi hapa. Sasa just kindly comment tu ile advice Dave anaweza fanya, tuwatch hii video. Omba maombi yako vile utatuma maombi hapo, kwa sababu tunataka hawa watu wakuwe confused na mipango yao ibackfire. Ile wanapanga iwarudie wenyewe kwa wenyewe, isifaulu, Isifaulu, wachanganyikiwe kabisa. Na Mungu afungue njia, baba ya Devu ajitoe huko mwenyewe vile Elvis alivyojitoa. Jamani, tuombeni tu hivyo. Kindly like the video ifikie tu watu wengi so that watu wengi wazidi kumwombea Dave, so that watu wengi wazidi kumadvise waone vile itakuwa, so that ni kubaya watu wangu, si kuzuri, ni sawa, but Mungu yuko. Yaani hiyo ni hope kusikia kwamba Dave anateleza, wanamtafuta wanashindwa. Ah, we ule Mungu na anatenda. Hebu tuendeleeni, sinawapenda jamani. Kindly like the video, comment pale, usisahau kumtumia Dave maombi. Kama huja subscribe, kindly subscribe on my channel and may God bless you. I love you all and Mungu awalinde. Sawa, na awalindie familia zenu na makazi zenu. Nawapenda sana. Thank you.